Ukiamua waache wakae kwenye matibabu ya kawaida ambaye wanapatiwa kwa ajili ya kupunguza makali ya ugonjwa. Kuna dawa ambazo wanapatiwa wanapokuja kliniki kama hydroxyurea, pia wanapatiwa antibiotics na matibabu mengine ambayo wanapatiwa. Ukiangalia kwa ujumla wake gharama zake ni kubwa sana ukilinganisha na unapompandikiza. Ina maana upandikizaji uloto pia unapunguza gharama kwa serikali, lakini pia kwa wazazi, kwa sababu tathmini iliyofanyika, gharama ya kumpandikiza mtoto mmoja, kama gharama hiyo ungeitumia katika kumhudumia huyu mtoto wa selimundu bila kupandikizwa uloto, ingetumika tu kwa miaka 8 peke yake. Miaka 8 tu. Ina maana hii miaka mingine ni gharama ya ziada. Tuchukulie huyu mtoto ameishi miaka 45 au 50. Ina maana kwenye miaka 50 toa ile miaka 8, ile mingine yote ni gharama ya ziada. Kwa mantiki hiyo, upandikizaji uloto kwa hawa watoto wenye sikoseli pia unapunguza gharama kubwa kwa wazazi, lakini kwa serikali. Lakini pia kuna gharama ambazo nimezisema kwamba wazazi wanapoteza muda mwingi wakitafuta huduma za afya. Kwa hiyo serikali inatumia pesa nyingi kuwatibu, kwa sababu kama tunavyofahamu na sera yetu, watoto chini ya miaka 5 matibabu ni bure. Ugonjwa huu wa sikoseli au selimundu ni ugonjwa ambao kwa nchi yetu ina watoto wengi wenye ugonjwa huu, kwa maana ya kwamba katika dunia nzima Tanzania ni nchi ya 4 kwa kuwa na watoto wengi wenye ugonjwa wa selimundu au sikoseli, na katika Afrika Tanzania ni nchi ya 3. Kwa maana hiyo ugonjwa huu tunao kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na nchi zingine. Unaweza ukaimagine nchi ya 3 Afrika nzima, na duniani kote ni nchi ya 4. Kwa hiyo huu ugonjwa upo kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tunafahamu kwamba watoto wanaozaliwa na ugonjwa huu ambao ni takriban 11,000 kwa mwaka, wengi wao hawaoni, hawasherekei miaka 5 ya kuzaliwa kwao, kwa maana hawafikii ule umri wa miaka 5. Zaidi ya 50% wanapoteza maisha, na wanayeweza kusurvive au kuvuka miaka 5 wengi wao wanaishi takribani kwa miaka isiyozidi 45.
Tulikuwa hatuna utulivu kiutendaji kazi zetu, lakini pia katika mambo yetu ya kiuchumi ya hapa na pale kwa miaka 11. Lakini tunashukuru serikali yetu ya Tanzania chini ya Dr. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kuruhusu huduma hii kuwepo hapa nchini, hasa Benjamin Mkapa. Tunamshukuru pia Waziri wa Afya Dr. Ummy Mwalimu na uongozi wa serikali ya Benjamin kukubali kupokea huduma hii na kuanza kuitoa bila hofu wala uoga kwa wananchi wetu au kwa watoto wetu. Kwa kweli tunashukuru sana sisi kama familia. Na tangu mtoto huyu apate matibabu hayo, hatujapata kesi yoyote ile ya kulazwa kwake. Hajaugua ugonjwa wote ule kusema kwamba sasa tunakuwa na pressure na kadhalika. Wala mafua kidogo kwa mbali. Kwa hiyo sasa hivi ameanza shule, anaendelea shule, mama yake ameanza shughuli zake za kiuchumi.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.